Kuna wakati unaongea na mtu kachoka, tumia hikma ya kuongea naye maneno ya mchovu. Unaongea na mgonjwa, hikma ni kuongea naye unajua yule ni nani. Unaongea na mjinga, hikma ni kuongea naye hali ya kuwa unajua unaongea na nani. Unaongea na fedhuli, jeuri, hikma ni kuongea naye maneno ya kijeuri. Umeelewa vizuri? Sio maneno hayo hayo yanakaa sehemu zote, hapana. Kama tulivyosema juzi, kila maeneo yana maneno yake na kila na maneno yana maeneo yake, sijui sawa sawa. Kwa hiyo Daud alikuwa mwingi wa kusubiri, pamoja ya kwamba alikuwa na nini? Ana hikma nyingi sana, sawa. Lakini pia alipewa fasla al-khitab, kukata hukumu, alikuwa anaweza kuhukumu, sawa sawa. Lakini aliweza kusubiri pamoja na ufalme wake, tena si ufalme tu, ufalme wenye nguvu kubwa na hikma nyingi, na alikuwa na uwezo wa kukionyesha kitu kidole kikakaa chini. Sio mchezo mtu kusema subhanallah na nguzo zote zikakukubalia zikasema subhanallah. Huyo sio mtu wa kawaida. Tungekuwa naye katika zama zetu tungemwita mtu gani huyo? Hapa imamu tu wa kawaida anasema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wengine hawataki, hawasemi amin. Mursalina imemwona hapo kuanzia dhuhuri, alasiri na isha atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, wengine hao wanatoka. Wakati wa Daudi asubutu kutoka mtu, haruki ndege itakuwa mtu. Tumeelewana? Lakini pamoja na vyote hivyo, vitu kama 10 nikivihesabu Mwenyezi Mungu alimpa Daud alayhi salam, vyote hivyo alikuwa ni mwingi wa kusubiri. Anasubiri wakati sahihi wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe subiri, usiwe na haraka kutoka katika Uislamu, na wala usiwe mpesi wa kupiga kelele.